LADY JAYDEE ni miongoni mwa wasanii ambao wana muda mrefu sana kwenye Bongo Flava na amefanya mengi makubwa ambayo kwa kweli yamebaki kama alama na yataendelea kukumbukwa. And of course mchango wake hakuna asiyefahamu kwenye game hii ya Bongo. Na amekuwa akiinspire watu wengi sana, especially watu ambao wanatoka, wapo ambao wana ndoto kubwa sana za kuja kufanya kazi na LADY JAYDEE, lakini kuna wasanii wengine ambao wapo kwenye hii industry vile vile hawajawahi kufanya kazi na yeye, na wao wana ndoto siku moja wamshirikishe ama waweze kufanya naye kazi, au sio? So DogoJanja ni miongoni mwa watu ambao walikuwa na shauku kubwa sana ya kuona pengine siku moja ndoto zao zinatimia kwa kufanya kazi na Commando Jide LADY JAYDEE. And of course hili limeweza kufanikiwa na DogoJanja mwenyewe ameweza kuthibitisha hilo kwenye akaunti yake ya Instagram. Ameweka picha ambayo inamuonesha akiwa na LADY JAYDEE, alafu akaandika, bahati mbaya sikubahatika kumaliza shule, lakini nimekuwa ni mmoja wa vijana wanaotimiza ndoto zao mapema sana, tena kwenye umri mdogo sana. Nilikuwa na ndoto ya kumiliki nyumba, magari na mahitaji yote ambayo vijana wenzangu wanayo, lakini kubwa zaidi nilikuwa na ndoto ya kushare beat moja na huyu wa pembeni yangu ambaye leo kanikataza nisimuite dada nimuite mama, akamtag LADY JAYDEE. Nasema asante, ndoto imetimia. Anayetaka kunikopa leo, siku nzuri unaweza ukaitumia. Nina furaha sana. Na baada ya kuandika hivyo akaweka tu emoji za kucheka hapo. LADY JAYDEE akaja kuweka comment kwa kuandika one love my son. Unaona, so hii ni love kati ya mtu na mwanaye, kwa sababu kwa umri wa LADY JAYDEE kwenye industry, hata umri tu wake wa kawaida, nadhani DogoJanja anastahili kumuita mama na Jide anatakiwa amuite DogoJanja mwanaye, sio? So ndoto imetimia kwa DogoJanja, na yeye mwenyewe unaona kabisa the way ambavyo wana furaha baada ya kuweza kufanikiwa kufanya ngoma na LADY JAYDEE.
Kwa kweli ni bahati, lakini pia ni heshima kubwa sana ambayo Jide amempa DogoJanja kukubali kufanya naye kazi, kwa sababu na uhakika kipindi Jide kipindi kile cha miaka 2000, 2001, 2002 hapo anaachia ngoma kali zinakuwa kubwa. Wakati huo DogoJanja ni mdogo sana. Umeona miaka 5 pengine bado mdogo sana, lakini unaona kabisa mtu ambaye umekuwa katika maisha haya ya muziki unamsikia mpaka leo unafanya naye kazi, kiukweli ni heshima. Na kama ni ndoto, hata ingekuwa ni mimi pia ningefurahi, unaona, kwa sababu ni mtu ambaye tangu mdogo namsikiliza mpaka nimekuwa, na ana heshima kubwa sana katika muziki. Lakini pia ukiacha heshima ambayo Jide amempa DogoJanja kukubali kufanya naye kazi, lakini pia nasemaga collab zinafanya muziki kukua. Yaani njia moja ya kukuza muziki wa hapo nyumbani ni collab kama hizi na wasanii wakubwa, wasanii wa zamani na wasanii wapya kama hawa. Basi wakiunganisha nguvu pamoja, nyimbo za pamoja, collab kubwa kama hizi, game inachangamka na muziki unakuwa unakua. Kwa hiyo nina hamu ya kusikia hii ngoma by the way, kwa sababu naamini itakuwa ni ngoma kali sana. Kwa hiyo tusubiri kuweza kuona nini ambacho pengine kitaandaliwa kati ya Commando Jide na DogoJanja.
Of course mwenyewe nina hamu kubwa ya kusikia nini ambacho kimefanyika humo ndani, kwa sababu naelewa uwezo wa DogoJanja na vile vile naheshimu sana uwezo wa mzoefu mkongwe Commando LADY JAYDEE, au sio? So naamini kuna mengi makubwa ambayo pengine yatatokea baada ya hii collab yao kuwa imeweza kutoka. Anyway, una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.